Ila si kazi nyepesi kama wengi wanavyoidhani. Ile barua niliyoisoma ya majukumu yako ni haya, yako 12. Uta 10 na ngapi? 10. Jasho lilinitoka kidogo. Nikasema hapo kuna la kunishinda hapa? Akasema hakuna. Basi nikaendelea na wajibu. Nikawa kama afisa elimu kata ya Mwadilo Humbo, na baadaye nikahamia Bubiki, na ambapo sikuweza kukaa sana. Kwa namshukuru Mungu kwa muda ambao nimekuwa nanyi, nimejifunza mengi. Ofisi ya DO nimejifunza ushirikiano. Ni ofisi yenye ushirikiano sana. Utakayemkuta pale hakuna shida, mambo yanakwenda. Nitamkumbuka Mr. Ngobai kwa misamiati yake kusawili, kumkaramkia. Nilikuwa nanyonya maneno mazuri sana kutoka kwake. Jambo linalosawili kama hilo. Yaani wewe unaamua kumkaramkia mtu katika niliweza kujifunza, na hata kwa DO mwenyewe hapa ni mkurugenzi sasa hivi, kwamba katika ufuatiliaji huwezi ukadili na wote kwa pamoja. Angalia weak point iko wapi, nani analegalega, nyoka naye, nyoka naye. Nilifanya kazi sana hiyo ya kunyoka nao.